Anajua boli Profesa Mtenje, tumpe uprofesa eh.
Uprofesa uko pale pale.
Tusitengeneze mazingira kwa sababu unajua ametoa maoni yake kwamba wachezaji loko huwa hawapewi thamani, majina mazuri. Hata kama anachukua tano, tumuiteni profesa.
Sawa.
Anakuwa profesa wa kufaulu, kuna profesa wa kushindwa. Anawezekana yote yale.
Na mdogo wako mbuzi kakimbia.
Eh? Naye aitwe profesa. Kwa hiyo kuna profesa wawili, profesa aliyeshinda tano na profesa aliyekula tano. Mmoja Pacome man of the match, mmoja Mtenje.
Msemaji, gusa achia twende kwao. Ile leo imeondoa watu baada ya ushindi wenu dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate wameposti sasa hivi wamefukuza benchi zima.
Umefukuza.
Kwa hiyo hii gusa achia twende kwao itakuwa ni utaratibu wake kufukuza makocha.
Ndio maana nimesema kama timu pinzani zitakuwa zinatumia kasi ya Yanga, hii gusa achia twende kwao kama kipimo cha kufukuzia makocha, basi hamna kocha ambaye yuko salama kwenye ligi yetu. Kama kipimo ni magoli ya Yanga, basi hamna kocha ambaye yuko salama. Cha muhimu ni Karimu ananifuata bwana. Toka muda umeisha. Muda umeisha boss. Karimu, muda umeisha. Asante. Kama kipimo ni hiki, dakika 8 tayari kwani?
Bado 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 dakika 8.
Bado dakika 5. Kama kipimo ni hiki, basi kuna makocha wengi watafukuzwa kwa sababu sisi kasi yetu tunakwenda nao sasa hivi ni kasi namba 1 ya kuitafuta robo fainali, namba 2 hatuna kificho, tunataka turudi juu ya kilele cha msimamo. Tunafahamu juu ya kilele cha msimamo kuna tembo yuko juu ya mti ambacho tunajua uhakika ni pale amepandishwa. Hiyo tunalijua, kuna tembo juu ya mti na jambo la uhakika ni pale amepandishwa. Jukumu la kushuka tunalijua sisi na tutamshusha inshallah. Niliwaambia mimi jana hapa, sisi kama Young Africans tunafikiria michezo yetu na mchezo dhidi ya huyo tembo juu ya mti ni tutakutana naye. Kwa hiyo tutamshusha sisi wenyewe wala hakuna shida.
Semaji, ukweli usemwe. Tumemwona Ladack Chasambi amesema ukweli wake kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni sehemu yake ya kujifunza, ingawa upande wake umemchukulia tofauti sana.
Kwani nani kachukulia tofauti? Yaani nafikiri tunapishana kwenye kitu kile kile tu. Sisi tunachambua alichokisema Chasambi, nyie mnachambua tulichokisema sisi. Ni tofauti ni hiyo tu. Amesema kauli ambayo imenyooka kwamba kwenye timu yake hakuna mchezaji ambaye anamtazama kama kioo. Role model maana yake someone ambaye una wish kuwa kama yeye, yani unajifunza kama yeye. Si jambo baya. Kwa sisi kusema kwamba pale kuna wavunja kuni mpaka Chasambi hawezi kujifunza, pia hatukosei. Tunachambua alichokisema yeye. Si ndio bwana? Na nimetoa rai kwa wizara inayodili na watoto, yule mtoto alindwe. Kama kazungumza jambo lile, alindwe na haki zake apatiwe. Maana sije katamka vile tena kesho kasikia asubuhi anaanza kumlisha vitu vigumu. Asubuhi anaanza kula ugali, hapana. Asubuhi apewe chakula chake vizuri, mchana apewe vizuri, apikiwe sausage, mayai, wamlee vizuri mtoto. Na kama wakimshindwa, tamke rasmi hapa, kama watamshindwa kumlea ule mtoto, sisi Yanga tunapenda wachezaji wasema kweli. Kama watamshindwa tumwambie dada Chasambi, dogo janja.
Mtamlea.
Sio tu kwamba anamkubali Maxi Mpia kwa mbali. Sisi Yanga tuna uwezo wa kumfanya aje Avic kufanya mazoezi na Maxi Mpia Nzengeli. Ni yeye aamue. Unajua atakapokuwa role model wako maana yake una wish kukutana naye, una wish kupiga naye picha, una wish story mbalimbali.
Story.
Hiyo fursa ipo. Akimnyanyasa anipigie simu hii, naenda kumwambia engineer, mtoto ananyanyaswa aje akae na Maxi.
Semaji, mwanzo walikuwa wanajisifia wanafunga magoli mengi, leo mshawafikia kwenye idadi ya magoli bado
Kirimu.
Hivi tumefika tayari?
mnalingana magoli, bado tofauti ni alama moja tu ya point.
Tunalingana. Yaani shida sio wao, shida ni nyie.
Sisi tumefanikiwa.
Wakati sisi tunashinda moja moja, mlikuwa mnasema kiwango chetu kibovu, Yanga haichezi vizuri, shilingi imepinduka, yale maneno nayo yamepinduka, hayapo, hamyazungumzi tena. Sisi bwana tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunashinda goli dakika 26, dakika 30. Wenzetu tunashinda goli moja, watu washafika nyumbani kutoka uwanjani, ndio wanapata ile goli, lakini hamchambui kwamba kiwango chao kimeshuka. Mnasema wanashinda, wanataka kuchukua ubingwa. Ndugu zangu, narudia kauli yangu tena, nimesimama hapa kwenye uwanja huu, uwanja ambao muda sio mrefu tutabaki wenyewe na KMC hapa. Msicheke, ni kweli. Hapa hakutapatikana bingwa nchi hii kwa set pieces, hakutapatikana bingwa kwa ajili